Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Ni nyakati mbaya tu, nyakati mbaya. Wabakishe viongozi hawa hawa, tuamke nao msimu ujao. Hawa hawa. Ndivyo mla leo. Nimekubaliana na nyinyi wachambuzi wote. Simba kweli mbovu.
Na mtazamaji wa Umela Media, tetesi za beki wa timu ya taifa ya DR Congo Henock Inonga Baka, lakini vile vile beki kisiki ndani ya Simba Sports Club Henock Inonga Baka Varane kutoka au kuhama ndani ya Simba Sports Club zimezidi kushika kasi, na hii ni kutokana na mwenendo ambao Simba Sports wamekuwa nao kwa hivi sasa, ambao kwa namna moja ama nyingine anaona kwamba unaweza ukamharibia CV na huko mbeleni akashindwa kupata club nzuri zaidi ambayo anaweza kwenda. Sasa mara baada ya kuwa AFCON imeisha, timu mbalimbali zimeonyesha kumtaka na Simba inafanya vibaya hivi sasa, anaona wakati mwafaka wa kuondoka umetimia kabla mambo hayajaharibika. Sasa kabla sija kujuza ni kipi kinachoendelea ndani ya Simba Sports na Henock Inonga Baka Varane, bwana nikukumbushe kuweza neno subscribe kama bado hujalibonyeza hilo neno kwa kuleta someka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu itakuwezesha kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Kumbuka kwamba tokea Henock Inonga Baka Varane amerejea kutoka michuano ya AFCON ndani ya Simba Sports amekuwa hana mwendo mzuri sana, zaidi na zaidi amekuwa akikumbana na majeraha ya hapa na pale, na hata mechi ya mwisho ambayo amecheza na Young Africans kipindi cha kwanza tu anatoka nje kutokana na majeraha na anaingia Hussein Kaz kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi yake. Sasa kumekuwa na mjadala mzito, wengine wakisema kwamba Henock Inonga Baka hakuumia kwa maumivu ya kutisha hivyo, sema tu kwa sababu mwenyewe hana passion na Simba Sports Club hivi sasa, basi anaona tu ni bora atoke ili aendelee kuwa salama zaidi, na pindi ambapo itakuwa imefika muda wa kuondoka asiwe na majeraha ambayo anaweza kaenda kumweka benchi huko anakokwenda. Miongoni mwa watu ambao wametoa taarifa kwamba inawezekana Henock anataka kuondoka ni pamoja na mchambuzi wa soka maarufu sana nchini Tanzania Hans Raphael, ambaye naye pia amesisitiza kwamba kwa namna anavyomuona Henock Inonga Baka kwa hivi sasa hana furaha kucheza ndani ya Simba Sports kwa sababu amekuwa na timu hiyo kwa miaka yote ambayo imekuwa kwenye mafanikio barani Afrika mpaka wanafika hatua za robo fainali mara kadhaa. Kwa hiyo anaona kwamba ni muda kutumia kauli inayosema mtumbuizaji mzuri ni yule anayejua wakati gani wa kushuka jukwani kabla mashabiki hawajamchoka. Hali kadhalika naye anaona kwamba kabla Simba mambo hajaharibika kabisa, ni vyema akaondoka akiwa na heshima zake ndani ya Simba Sports na akiwa bado na historia kwamba kipindi yupo ndani ya Simba Sports alifanya mambo mazuri, ikiwemo kufika robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwemo pia kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara mara 4 mfululizo kabla Young Africans hawajaibuka na kulitawala soka. Sasa Henock Inonga Baka Varane anakwenda wapi? Au Simba atafanikiwa kumshawishi na kumbakiza kwa kumwongezea mkataba mpya? Taarifa zote utazipata kupitia hapa hapa Umela Media. Hakuna jambo ambalo litakupita. Hakikisha unaendelea kwa karibu nasi kwa saa 24 siku 7 za wiki.